Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Bi Dorothy Manka Semu amesema matukio ya wanasiasa kukamatwa na jeshi la polisi na mengine yanayofanana na hayo yanakinzana na falsafa za R4 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ameeleza kuwa falsafa hiyo ndio inatumika kujenga hali ya ustahimilifu, maridhiano, mabadiliko na kujenga taifa jipya la Tanzania. Hii inafuatia kile ambacho kimeelezwa kuwa ni kuzuiliwa hapo mwanzoni kwa mkutano wa chama cha ACT Wazalendo uliopangwa kufanyika huko jijini Dar es Salaam. Kufuatia taarifa hiyo ambayo imetolewa na Bi Dorothy Semu, nimemtafuta kwa njia ya simu. Kwanza nimetaka kujua wao kama chama cha siasa nchini Tanzania wanaonaje uwanja wa siasa kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania, katika kipindi ambapo kumekuwa na wito wa kufanya siasa ambazo zinaondoa hali ya msigano.
Tumetumia mwaka 2020 mpaka 2024 kufanya kazi kubwa sana kwenye michakato ya kuboresha demokrasia yetu. Na sisi kipekee sana tulipokea wito wa Rais Samia alivyoingia madarakani na alivyoonyesha swala la 4R kwamba tugange yajayo, tuache yaliyopita, na tumefanya kazi kubwa sana kupata hizo sheria tatu ambazo tuliamini zingefanya maboresho makubwa sana kwenye namna ambavyo demokrasia ya vyama vingi inaendeshwa nchini. Lakini kwa siku kadhaa sisi tumekuwa pia na kama mwezi mmoja sasa tumekuwa na mikutano mingi ya hadhara, lakini tumeona trend kama mwendelezo wa namna ambavyo swala linavyoongelewa kwenye ngazi ya kitaifa na Rais Samia mwenyewe ni swala moja, lakini watendaji na watekelezaji wanavyochukulia vyama vya siasa vinapokuwa kazini. Bado watu wako kwenye giza la kudhani kwamba tunafanya kazi kwa hisani ya polisi, hisani ya watendaji, hisani ya maafisa utamaduni, hisani ya wakuu wa wilaya, hisani ya wakuu wa mikoa. Hawajui kama chama cha siasa chenyewe wakiamka asubuhi kila saa wako kazini, na chama cha siasa kikiwa kazini kinafanya au mikutano ya hadhara au mikutano ya ndani. Kwa sisi tunafikiri hili ni doa kubwa sana na ni dalili mbaya, kwa sababu mbele yetu tuna chaguzi kubwa mbili, chaguzi ya serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ambapo vyama vya siasa vitakuwa na shughuli nyingi ikiwemo makongamano na mambo mengine yote ambayo yanataka wao kujinadi, kutangaza sera zao, kukutana na wanachama wao na shughuli nyingine zozote mbalimbali. Kwa hiyo hatukutegemea kwamba zuio hili lingekuja kwa wakati huu na kwa namna pia lilivyokuja na kwa namna polisi walivyowekeza nguvu kubwa sana kwenye kuzuia kongamano hili lisitokee.
Wanaokusikia kwa hivi sasa wanataka kujua chama cha ACT Wazalendo mmeathirika kwa namna gani kutokana na zuio ambalo limetolewa, na kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka katika jeshi la polisi nchini Tanzania kuhusiana na swala kama hili ambalo limewakuta ninyi.
Kwanza ni usumbufu mkubwa kwa mfumo wetu na vijana wetu na viongozi wetu ambao wako kazini kwenye maeneo tofauti tofauti ya kufanya kazi. Kumekuwa na usumbufu mkubwa. OCD anapelekewa barua kikatiba kabisa masaa 44 kabla, lakini wao wanaweza kuambia njoo kesho nitakujibu, njoo kesho kutwa. Kwa hiyo watu wetu wanashindwa kuwa na mwendelezo wa kufanya kazi zao kwa umakini zaidi. Kwa mfano kama leo Mbagala pale tayari watu walikuwa kazini, walikuwa kwenye uwanja wanafunga vifaa vya sauti, na watu wetu walikamatwa, vijana wetu watatu, viongozi wetu walikuwa pale na wakabeba na maspikali. Kwa hiyo tunaona ni usumbufu na pia inashusha chini ari ya watu ambao, vijana ambao na wananchi ambao wanataka kufanya siasa za ushindani, ambao wako tayari kuongelea sera za ACT na kuleta mabadiliko kupitia mambo mbalimbali ambayo ACT Wazalendo tumekuwa tukiyasemea kuhusu wananchi, kuhusu hali ngumu ya maisha, kuhusu migogoro ya ardhi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kazini na tunaua moyo na tuko tunaendelea kazini. Kwa hiyo jeshi la polisi linapokuja kuleta figisu ambazo hatukuzitegemea, kwa sababu tumetimiza wajibu wetu, tunaona inatusumbua tukiwa kazini. Lakini pili, tunawakatisha tamaa watu ambao wako tayari kufanya kazi za mabadiliko. Lakini muhimu, tunaamini kwamba ni haki yetu ya kikatiba kufanya mikutano ya hadhara.
madam tumetimiza swala takwa la kisheria la kutoa taarifa kituo cha polisi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hila, na sitaki kusema ni onevu, naona ni hila na ni figisu ambazo zimeanza mapema, ambazo tuliamini kwamba mambo haya hatutokutana nao tena kwenye kutekeleza shughuli zetu za kila siku.
Nani ambaye ACT Wazalendo mnamnyoshea kidole sasa? Mnainyoshea serikali kwa maana ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama watendaji ambao wapo ndani ya serikali?
Tutaanza na rais kwa sababu rais ndio mwelekezaji wa watendaji. Sera Rais Samia alituambia falsafa yake ni 4R. Tulitegemea tuzione 4R kazini, lakini hizi 4R zinatekelezwa kwa kujisikia, kwa kuchagua kwamba huyu ni nani, huyu ni yupi, kwa sababu umeona Chama cha Mapinduzi katibu mkuu wao yuko mikoani, mikutano yao inaenda vizuri na haizuii, na wamefika mahali wanataka tusimamishe mikutano yetu kwa vile eti tu katibu mkuu wa CCM yuko mkoa mmoja na katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Sasa hatuwezi kufanya kazi kwa namna hii, kwa sababu kila chama kina malengo yake, kila chama kinatafuta ushindi. Kwa hiyo mimi nafikiri tushindane. Tumelalamikia swala la uwanja wa ushindani kuelemea upande wa Chama cha Mapinduzi. Tumelalamikia namna ambavyo polisi wamekuwa wakisaidiana na Chama cha Mapinduzi kukandamiza vyama vya siasa kufanya kazi zao, na huu ni ushahidi wa wazi kwa namna wanavyofanya kazi.
Ninyi ni chama cha siasa nchini Tanzania ambacho kimeendelea kuimarika. Mmefanya mawasiliano na jeshi la polisi, na pengine kama ndivyo, nini ambacho wanaweza wakawa wamewaambia juu ya zuio lao, lakini na kadhia ambayo wameipata wanachama wa chama cha ACT Wazalendo hususani viongozi vijana?
Tumefanya mazungumzo na mkuu wa jeshi la polisi, tumefanya mazungumzo na msajili wa vyama vya siasa. Baadaye wameruhusu mkutano wetu uendelee na huo, kwa sababu tulikuwa tuna mkutano wa Ushetu na mkutano wa Mbagala, na yote ilianza kuletewa figisu. Wa Mbagala ndio walitoa mpaka spika ambazo tayari zilikuwa uwanjani, na wametuahidi kurekebisha, na baadaye tumeona barua hadharani. Kwa hiyo tunaamini kunahitajika maelekezo ya kina au maelekezo yenye msimamo thabiti, kwa sababu changamoto hizi zimekuwa zikijirudia. Haipaswi sisi kama viongozi wakuu wa vyama vya siasa kukimbizana na msajili wa vyama, kukimbizana na jeshi la polisi, kudai haki yetu. Haki yetu iko wazi kikatiba, kanuni ziko wazi kwamba tuna haki ya kufanya hiyo mikutano ya hadhara na makongamano, na tumekuwa tukifanya hivyo, lakini tumeona tukiingiliwa mpaka na wakuu wa wilaya, watendaji kata wanaotaka barua zipite kwao, tumezuiliwa viwanja na maafisa utamaduni. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfumo mzima wa serikali utajikumbusha tena nini maana ya kuwa na vyama vingi vya siasa ambavyo viko kwenye ushindani, na itajikumbusha tena kwamba mambo haya tuliamua yapite, tuanze upya kwa usawa na kwa kuamini kwamba sote tuko kwenye kazi ya kujenga nchi yetu na kuelimisha wananchi kuhusu sera zetu, na tuko kwenye ushindani na tunategemea ushindani wa haki.
Tumesikia wakati fulani jeshi la polisi likizungumza juu ya taarifa za kiintelijensia ndizo ambazo zimekuwa zikitumika kuzuia baadhi ya mikutano na makongamano. Kwa nini ninyi vyama vya siasa pengine nchini Tanzania hamtaki kuamini hizi taarifa za kiintelijensia ambazo zinatolewa na jeshi la polisi?
Taarifa za kiintelijensia zinatolewa wakati vyama vya upinzani vinataka kufanya mikutano yao, lakini hatujawahi kusikia taarifa za kiintelijensia zikizuia mikutano ya Chama cha Mapinduzi. Hatujawahi kusikia taarifa za kiintelijensia zikizuia mipira kufanyika. Lakini pale vyama vya siasa makini vinapotaka kufanya wajibu wao wa kuzungumza na wananchi, kusema sera, kukosoa Chama cha Mapinduzi, ndipo jeshi la polisi linakuja na taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo unaona dhahiri ni upendeleo, ni hila na ni kutaka kutukwamisha tusifanye kazi yetu kwa umakini na ufanisi.
Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Nataka kusikia kutoka kwenu ACT Wazalendo, kuna wasiwasi wowote ama wingu limetanda ambalo mnaliona mbeleni linaweza likapunguza ufanisi wa chama hiki katika kutimiza kunadi sera zake na wananchi kukipigia kura chama hiki cha siasa nchini Tanzania?
Sisi ACT Wazalendo tumejiandaa vilivyo, tuko tayari, tumeanza kazi ya kunadi sera zetu, kuandaa wananchi, kuongelea kuhusu masuala ya serikali za mitaa kwa kasi kubwa, na tumeenda tukifanya hivyo na kuambia wananchi wote tunaokutana nao wakiwemo wanachama na wapenzi wa ACT Wazalendo kwamba tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kikamilifu. Lakini wasiwasi ulioko mbele yetu ni namna ambavyo tumeona jeshi la polisi na vyombo vingine vya serikali vinavyoingilia michakato ya vyama vya siasa makini wanavyotekeleza wajibu wao na kufanya kazi zao. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii itakuwa ni amsha kwa serikali na ni mwisho wa serikali kutunyanyasa na kutuzuia tusitimize wajibu wetu. Tunataka uwanja sawa wa ushindani. Hatutegemei kukutana na figisu za namna hii huko mbeleni. Tunafanya hivyo kwa imani kubwa tukijua kwamba sisi sote ni wajenzi wa taifa huru, haki, na tunataka chaguzi ambazo zitafanywa kwa uhuru na haki na kuaminika.
Wakati tunamaliza, Watanzania wangetaka kusikia nini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo juu ya mambo muhimu ambayo yanatakiwa kufanywa na serikali ili kukomesha hali hii ambayo imekuwa inajitokeza, na umetuambia inaathiri utendaji wa shughuli zenu ninyi kama chama cha siasa ambacho kimeimarika hapa nchini Tanzania.
Kwanza serikali inatakiwa ishikilie maneno yake na itekeleze maneno yake. Tumefanya mazungumzo mengi sana, tumeshiriki kwenye vikosi kazi, tumetoa maoni mengi sana, tumefanya makongamano mengi na mambo yote yaliwekwa mezani. Tulitegemea serikali imejifunza kupitia hayo na imeshika neno lake kwamba tutakuwa huko mbele vyama ambavyo vinafanya kazi bila kubuguziwa. Kwa hiyo ni serikali kutekeleza wajibu wake na sisi tutekeleze wajibu wetu.
Asante sana kwa kuzungumza nasi siku ya leo, Bi Dorothy Semu.
Asante na shukuru sana. Kila la heri.
Asante sana.
Na kila la heri.
Asante sana.